Kwa majina naitwa Laurent Vitus Gomano, diwani wa kata Masumuni. Labda ndugu mwandishi ama ndugu mtangazaji, mimi nikiwa naomba ridhaa 2020 kufikia 25, jambo la kwanza niseme atakuwa na wananchi, la usiku la mchana, jua linawaka, mvua inanyesha. Hicho kitu mimi nimetekeleza 100% kabisa, nikiwa na kiongozi wangu ambaye ni kakaangu Jonas William Mbunda akiwa ni diwani, lakini na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Lakini pia katika miradi niliyoitekeleza, miradi mbalimbali, kuna elimu, kuna nini ambayo tayari miundombinu yote imefikia 3,169,782,824. Hiyo ni miradi kwa kifupi niliyoitaja. Lakini niseme ndugu mtangazaji kwamba nchi hii kwa sasa hivi tunakoenda, Rais wa Jamhuri ya Muungano amefanya kazi kubwa sana kufatana na mambo ambayo amefanya kwenye miradi yote ambayo kwa mfano kwangu kule kuna shule sasa hivi shule za msingi zimegeuka kwa ni sekondari, shule zinafanana na wananchi, na wananchi elimu imepanda kufikia majengo ambayo ametupa ile miradi hiyo fedha kwenye miradi hiyo. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi ambazo anafanya, lakini pia kiongozi wetu mbunge wetu ambaye naomba haya mafungu yote kwenye hii wilaya yake kwenye kata hizi mbalimbali, kata 19, hii miradi tuna miradi mingi lakini imetekelezeka. Kwa hiyo hilo kwa kifupi niseme kwa kweli wananchi wangu hawa viongozi ambaye tunao hawa basi tuwe nao, tuseme mitano tena, kwa sababu kazi walizofanya ni nyingi, lakini kuwalipa fadhila zao ni pale anavoomba kusema mitano tena, kweli mitano hiyo rohoni uwape kusudi tuendelee kutekeleza miradi ya kata yetu. Asanteni sana.
Okay, kiufupi pengine kwenye sekta ya elimu nini kimefanyika kwenye kata ya Masumuni?
Kata ya Masumuni ukienda kwenye elimu, ukifika pale chuo cha maendeleo FDC, imekuja pesa toka serikalini ni 1,190,000,000. Hiyo ni pesa imejenga pale madarasa, ofisi, kanakana pale utaiona. Lakini pia kuna pale Makita sekondari kuna 325,700,000. Hiyo imejenga majengo ambayo utayaona pale Makita. Lakini Masumuni ni 121,700,000. Ukienda Nazareti ni milioni 109. Nenda Nyerere milioni 16,900,000, Lupilisi milioni 38,500,000. Jumla kufanya bilioni 1.8. Hiyo ni mambo ya elimu. Lakini sio elimu tu, ukienda hivyo miradi mbalimbali ambayo miundombinu ya barabara. Ukienda kule Mji Mwema kuna lami na kilomita 2 ambayo imetumia bilioni 1. Lakini ukienda Tengera Maji A barabara ambazo za changalawe zimetumia shilingi milioni 250. Ukienda pia kulikuwa na makorongo hatarishi ambalo Mji Mwema milioni 32, lakini Tengera Maji B milioni 55. Lakini kulikuwa na vivuko ambayo imeunganisha mitaa miwili ambayo imetumia milioni 4,029. Jumla kufanya ni bilioni 1,341,029,000. Lakini ukienda kwenye afya ni shilingi milioni 27. Kuna zahanati pale ambayo ni zahanati ya kata ambayo tayari nguvu za wananchi zitumika, lakini serikali nayo ikachangia mkono wake, ile zahanati sasa hivi inatumika. Kwa hiyo jumla kuu yote kufanya ni bilioni 3,169,782,824. Hiyo ndio miradi iliyotekelezwa 20 hadi 25.
Okay, pengine tangu umeingia mpaka hivi sasa wananchi wanamzungumziaje diwani wao?
Mimi wananchi wangu wale, mimi kwanza mimi nawafahamu nao wananifahamu kwa sababu tula mchana la usiku tupo wote kutekeleza hii miradi. Kwa hiyo wananchi wangu tupo vizuri, tunaendelea vizuri, pia na viongozi wa chama, lakini viongozi kama wenye viti wote watendaji tupo pamoja tukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, kwa jinsi ulivyofanya kazi na wananchi kwenye kata yako, unaona wakikurudisha tena kwenye kiti cha udiwani Masumuni?
Lazima watanirudisha tu kwa sababu wananifahamu kazi zangu, kwa sababu mimi sichaguagi kazi ninapofika kufanya nao kazi. Kwa hiyo tupo pamoja na ni lazima najua nitarudi tu.
Na pengine upo tayari kwa ushindani ambao unaweza kukutana nao?
Ushindani lazima, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuomba, kusema kila mtu aombe, lakini pale zitakapotosha moja, basi yule ndiye atakuwa mshindi katika ilani ya chama chetu. Kusema Chama cha Mapinduzi huwa kinakuwa na watu wengi, anateuliwa mmoja.
Wanakutazama sasa hivi wananchi wa kata yako ya Masumuni, una neno lipi la kuwaambia?
Kwa sasa hivi wananchi wa Masumuni, mimi ninachotaka kuwaambia na nataka kuwaambia tuwe pamoja, na ninavyoomba tuwe pamoja kusudi mimi nitoboe, kusudi nirudi tena madarakani. Kwa majina naitwa Laurent Vitus Gomano, diwani wa kata ya Masumuni.